Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Katika kuhakikisha mapambano dhidi ya malaria yanaongeza nguvu, viongozi wa halmashauri zote za mkoa wa Singida zimetakiwa kutenga fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ili kununua viua vidudu vya kupambana na malaria mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Joseph Serukamba ametoa maagizo hayo katika kikao cha uzinduzi wa ugawaji vyandarua kwa wanafunzi wa shule zote za msingi mkoani Singida, zoezi linaloratibiwa na wataalam kutoka Bohari ya Dawa MSD.
Naomba sasa niwaagize halmashauri zote kutoka kwenye fedha zetu za ndani on source tuweke baadhi ya fedha za kununua madawa haya ili tuanze kazi ya kutokomeza malaria kwenye mkoa wetu. Natoa wito kwenu kwamba moja, kila shule mwanafunzi atakayopatiwa chandarua akitumia kwa matumizi ya sahihi ili kuendelea na mapambano dhidi ya malaria na hatimaye kutokomeza malaria ifikapo 2030. Mbili, wanafunzi kugawiwa vyandarua shuleni na kufikisha kwenye kaya. Mkuu wa kaya atapanga ni nani atumie chandarua hicho kulingana na mahitaji ya familia yake. Tatu, kutokana na ukweli kwamba ugonjwa wa malaria unawaathiri zaidi watoto chini ya miaka 5 na mama wajawazito, mkoa unatoa wito kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa kaya kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwa watoto na mama wajawazito. Kuhakikisha tunatunza mazingira yanayozunguka ili kuharibu mazalia ya mbu. Kuhakikisha kuwa vyandarua vinavyotolewa na serikali yetu pendwa vinatumiwa kwa usahihi.
Katika mkoa wa Singida, kiwango cha malaria kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ni asilimia 1.5, huku halmashauri ya Itigi ikiwa juu kwa maambukizi ya malaria kwa kuwa na asilimia 9.0 na halmashauri ya Singida ikiwa na kiwango cha chini cha asilimia 0.0. Na huyu ni mwakilishi wa meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti malaria Teresia Shirima amesema zoezi hili la ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi wa shule ya msingi ni njia tu ya kuhakikisha vyandarua vinafika katika jamii na kuwa vyandarua hivi si vya wanafunzi bali wanawatumia wanafunzi ili vifike kwenye kila kaya.
Ili kila Mtanzania alale kwenye chandarua chenye dawa, kuna njia mbalimbali zinatumika ili kufikisha hicho chandarua kwa jamii. Mojawapo sasa ni hii kugawa vyandarua kupitia shule za msingi. Hivi vyandarua tunasema sio vya wanafunzi, ila mwanafunzi anatumiwa kama njia ya kuchukua kile chandarua kukifikisha kwenye jamii. Chandarua kikifika kwenye jamii au kikifika kwenye kaya, mkuu wa kaya ndio anaangalia kwenye kaya yake ni nani mwenye hitaji kubwa zaidi la kutumia hicho chandarua. Lakini msisitizo ni kwa yale makundi ambayo yanaathirika zaidi na ugonjwa wa malaria, ambapo ni wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Hayo makundi yakishatoshelezwa, basi kila mwanakaya anatakiwa alale kwenye chandarua. Kwa hiyo msisitizo au wito kwa wazazi, walezi ni wapokee hivi vyandarua vitakavyogaiwa kupitia shule, vitumike na vitumike kwa usahihi. Matumizi sahihi ya vyandarua ni kukichukua, kukitundika na kulala ndani ya hicho chandarua kila siku. Kuna baadhi ya mikoa bado kweli maambukizi ni makubwa. Kwa mfano mkoa wa Tabora ndio unaoongoza kwa kiwango kikubwa cha maambukizi ambapo wako kwenye asilimia 23, na kuna mkoa wa Mtwara maambukizi yako makubwa pia kwenye asilimia 20. Kuna Kagera na mikoa mara nyingi ya huku kusini kusini Lindi maambukizi bado ni makubwa, lakini kuna baadhi ya mikoa wameshapiga hatua. Kwa mfano Dodoma tunavyoongea kiwango cha maambukizi sio cha kutisha tena. Mikoa kama Arusha, Manyara, Kilimanjaro tunasema wako chini ya asilimia 1. Dar es Salaam pia sasa hivi sio tishio.
Naye afisa elimu msingi mkoa wa Singida Dr. Baganda Elpidius amesema mkoa wa Singida una wanafunzi wa shule ya msingi 670,000 na kutoa maagizo kwa walimu wote wa mkoa wa Singida kusimamia ipasavyo zoezi la ugawaji wa vyandarua hivyo.
Zina shule za msingi 670 kwenye mkoa wa Singida na tuna wanafunzi 670,000 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwa hiyo kwa zoezi hili ambalo limeleta vyandarua, tuna imani kwamba wanafunzi wanaenda kunufaika, na kwa kweli Sera ya serikali na lengo ni kwamba kwa mwaka 2030 tuwe tumepiga vita malaria, tuwe na zero malaria. Walimu wanaosimamia zoezi la vyandarua naomba walisimamie vizuri, kila mwanafunzi akishapata chandarua, lakini pia waendelee kutoa mafunzo na kuwasisitiza kuhakikisha kwamba kule nyumbani sio mwanafunzi tu bali jamii inatumia chandarua.
Na meneja wa MSD kanda ya kati Mwanashehe Jumaa amesema wanatarajia kuratibu zoezi hilo kwa takribani wiki 3 na zoezi hilo wataliendesha katika halmashauri 6 kati ya 7 za mkoa wa Singida.
Tumepewa jukumu la kusambaza vyandarua kwa halmashauri 6 ambazo ziko kwenye mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida una halmashauri 7, lakini halmashauri moja ya Singida Manispaa hatutasambaza vyandarua. Kwa hiyo tutasambaza kwenye halmashauri 6 zilizosalia, na tunatarajia kusambaza vyandarua zaidi ya 341,000 kwa shule zote za msingi ambazo ziko katika hizo wilaya 6. Na zoezi letu tunatarajia ndani ya wiki 3 liwe limekamilika. Na ili liweze kukamilika ni lazima tupate ushirikiano kwa wadau wote ambao ni sehemu ya usambazaji huu, ambao ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini afisa elimu wa kuanzia mkoa mpaka kwenye kata zile na walimu wakuu wa shule husika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.